Jina langu ni Teddy Tino, nipo na PRIVALDINHO kutokea idara ya digital ya Young Africans, lakini pia katika upande wa mashabiki. Ametokea kule Ivory Coast ambako yeye mwenyewe pia alikuwepo kule kuisapoti Taifa Stars ilipokuwa ikicheza michezo yake ile ya AFCON. Priva, mambo?
Poa poa, niko salama.
Pole na safari.
Asante pia na wewe pole na shughuli na mahangaiko.
Asante sana. Shughuli za kiserikali zinaendelea. Bwana, ulikuwepo kule Ivory Coast ukitazama Taifa Stars. Pengine ni kitu gani ambacho umekishuhudia na umekiona cha tofauti katika AFCON ya mwaka huu?
Jana nafikiri niliongea na nyie vile vile na nitaendelea kusisitiza kwamba kwa maoni yangu nafikiri AFCON ya mwaka huu imechangamka, ina ushindani mkubwa, lakini jambo kubwa ama muhimu ambalo ninaendelea kulisisitiza ni nimejifunza mengi. Kwanza nimekuja kugundua kwamba ligi yetu ni ligi bora, kwa sababu tulikuwa na wachezaji takriban asilimia 90 ambao walicheza katika mchezo wa hapo jana ambao tuliweza kuwabana wapinzani wetu, walikuwa ni vijana wetu hapa nyumbani. Na bado kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuwatumia vijana hapa nyumbani ambao wengi walikuwa benchi. Watu kama akina baadaye alikuja Kibu aliingia, kama sikosei, Kibu, Dickson Job, walikuwa vijana wengi sana Tanzania ambao ni wa hapa ndani ambao bado wangeweza kusaidia taifa. Kwa hiyo I'm very happy kwamba ligi yetu inazidi kuonesha ukubwa. Ukitazama wale Kongo wana kina Bakambu, sio akina Wissa, kina Masuaku. Hao wote tunataja wachezaji ambao wamepita England, wamepita La Liga na kadhalika. Lakini jana umeona namna ambavyo Bacca aliweza kuwahimili. Vijana wetu wameonyesha wana uwezo mkubwa kuweza kupambana na mastaa wakubwa licha ya kwamba kutoka katika ligi yetu.
Djigui Diarra, golikipa wa Yanga na timu ya taifa ya Mali, anatajwa zaidi kwa sasa hivi akiifanya timu yake ya Mali kusonga mbele hatua ya 16 bora. Amekuwa gumzo, unamzungumziaje na kile ambacho amekionyesha katika michuano hii?
Nafikiri ni kwa sababu watu hawafuatilii tu mambo. Si kwamba Diarra hii ndo AFCON yake ya kwanza. Diarra alianza kuitwa AFCON 2017. 2019 akacheza mpaka hatua 16 bora, dakika 90 zote, mechi zote zile nne. Wakaja akafunga katika hatua 16 bora. Djigui Diarra amewahi kucheza katika michuano ya vijana ya under 20 katika World Cup na aliwatoa Ujerumani, wakaja akatolewa na Serbia katika hatua ya nusu finali. Wakaja akashinda katika mshindi wa tatu, nafikiri ilikuwa dhidi ya Senegal hatua ya, yaani mshindi wa tatu. Kwa hiyo ana medali ya World Cup. Kwa hiyo si mchezaji ambaye ni mdogo kama watu ambao wanahisi labda mwaka huu ndo amekuwa mchezaji mkubwa. No, ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, amekuwa goalkeeper bora namba 5, I mean goalkeeper bora namba 2 barani Afrika. Aliwahi kuwania tuzo mchezaji bora chipukizi wa mwaka 2016. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana profile kubwa. Sema unajua, kwa sababu tuko naye hapa tunamchukulia poa poa, lakini ni one of the best goalkeeper in Africa. Kwa bahati mbaya tu labda kwa sababu hachezi Ulaya ama hachezi ligi bora kubwa hizi tunazozijua hizi za Egypt labda Morocco, kwa sababu tuko naye hapa tunakula naye wali maharage, kwa tunamchukulia poa, lakini si kwamba mwaka huu ndio mwaka ambao Diarra labda amekuwa bora kuliko misimu yote. Huu ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa akikifanya. Alidaka fainali ya CAF Confederation, alidaka penati ugenini, nyuma anapigwa mabomu, lakini alidaka penati. Lakini vile vile alidaka penati mbili dhidi ya German katika World Cup Under 20. Lakini vile vile amebeba mataji ya ligi kuu Mali mara 5. Si umeelewa? Kwa hiyo si golikipa mdogo. Ni kwangu mimi ni kati ya magolikipa watano bora barani Afrika yupo.
Mnajisikiaje kama Yanga mnakuwa na mchezaji wa namna hii na wachezaji wengine ambao wamefanya vizuri katika michuano hii, wakina Bacca, wakina Aziz Ki?
Hiyo ndio inatupa matumaini ya uongozi ambao tulionao katika klabu ya Yanga. Si Diarra pekee, tumebarikiwa kuwa na wachezaji wakubwa sana. Tumebarikiwa kuwa na mtu kama Mayele ambaye aliondoka hapa. Ni scouting ambayo ilifanywa na uongozi wetu. Maono ya engineer hasa kwenye kutengeneza kikosi yanakupa picha ni mtu ambaye anakuja kuwa na mchango gani kwenye mpira wa Tanzania. Ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika. Nafikiri hii inakupa picha moja kwa moja kwamba ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo uwepo wake sisi ndo wa thamani kubwa zaidi Kuliko mtu mwingine yoyote kwa sasa katika idara yetu, I mean katika uongozi wa klabu, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na maono. Haimaanishi ambao wako hawana thamani, lakini yeye amekuwa ndio muongoza njia. Kwa kifupi, uwepo wa engineer ndio ambao unaleta mastaa ambao unawaona. Kina Diarra, kina Maxi. Yule Pacome unamwonaje?
Balaa, watu wanajiuliza hii kaachaje kuitwa kwanza.
Alafu si kwamba unajua kuna wale ambao huwa wanasajili kwa sababu wamesikia mtu ametajwa tajwa sana. Sijui ametajwa tajwa, amehusishwa husishwa. Sisi usajili unafanywa, hakuna kuhusishwa. Aliyewahi kuhusishwa ni mmoja tu hivi karibuni, Aziz Ki. Ndio mtu ambaye kidogo alihusishwa, lakini the rest, Pacome hajawahi kuhusishwa, Yao Yao hajawahi kuhusishwa, Maxi hajawahi kuhusishwa, Mayele hatujawahi kumsikia akihusishwa. Na Juma Shabani kuna nyakati pia Madunduka alikuwa anamtakataka hivi. Kwa hiyo ukitazama namna ambavyo engineer amekuwa na uwezo mkubwa wa kuscout, inakupa picha ni mtu wa namna gani tuliona katika maendeleo ya mpira barani Afrika. Sio tu Yanga tena sasa, barani Afrika.
Bila shaka tunaweza kushuhudia biashara nzuri zaidi ikafanyika.
Sisi hatuna shida kwenye kuuza wachezaji kwa sababu tuna uwezo mkubwa wa kuscout wachezaji. Kwa hiyo sisi halitupi shida. Kwa msimu uliopita waliondoka watu wangapi? Aondoka Juma Shabani, tukamleta nani? Yao Yao. Aliondoka Faisal, akaja nani? Pacome. Wameondoka Bangala, wamekuja kina Max Nzengeli. Kwa hiyo sisi kikubwa sisi tunafanya biashara kwa sababu tunajua wachezaji wakati fulani pia ni career, ni maisha yake, ni football. Kwa hiyo nafikiri inapokuja ofa nzuri na klabu ikaridhika na ofa yake, tunaingia sokoni kutafuta wengine. Wanauza Madrid bana.
Sembuse Yanga. Bwana, wape neno wa Tanzania na wana Yanga kwa ujumla. Ligi siku sio nyingi inarejea.
Ivory Coast ya ASEC Mimosas wana academy. Jana niliongea na nitaliongea tena. Hii hapa Mwananchi ndio vitu ambavyo vinaweza vikakamilisha malengo ya klabu ya Yanga kufika mbali. Kwa sababu shilingi 24,000 yako mwaka jana iliweza kuzalisha bilioni 1 na kama milioni 400. Na tulisajili watu takriban 41,000. Hivi imagine tukawa na watu 200,000, maana yake unazungumzia almost bilioni 8, bilioni 10. Kwa miaka miwili unazungumzia bilioni 20, wacha tutengeneze. Academy tutengeneze. Kwa hiyo mimi ninachowasisitiza ni mashabiki wa klabu ya Yanga kuwa wanachama wa klabu ya Yanga. Juzi kuna mkutano mmoja niliona watu wanalalamika, sijui tunaibiwa, sisi tunafanya nini? Ukijiuliza yule ambaye anasema tunaibiwa amewekeza nini kwenye klabu? Hakuna. Yaani cha msingi anachokifanya yule mtu ni mechi ikiisha anatoka nje anaenda kuanza kutukana na wachezaji, anamtukana viongozi, anamtukana. Sasa tunataka tuwe na washabiki ambao ni wanachama, ambao wanaipenda klabu hii na wenye manufaa na klabu hii. Nunua kadi yako ya wanachama sasa hivi au jilipia kadi yako ya wanachama ili sasa uwe sehemu ya watu ambao wanachangia maendeleo ya klabu yetu. Kwa hiyo hilo ndo kubwa na muhimu zaidi. Tuache pie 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 pie. Mtu akiongeongea sana mwambie kadi yako iko wapi. Mchongo ni kujisajili.
Priva, asante sana.
Shukrani sana.